Wanataaluma walei kutoka katika parokia zote za Jimbo Katoliki Kayanga wilayani Karagwe mkoani Kagera wameshiriki semina ya mafundisho ya kanisa kuhusu jamii na utekelezaji wa kazi za Chama cha Wanataaluma wa Kristu Tanzania CPT. Akieleza katika semina hiyo, Padri Nicodemus Byakatonda, mlezi wa CPT Jimbo Katoliki Kayanga, amesema kuwa lengo la chama hiki ni kutoa mafunzo kwa baadhi ya walei wenye taaluma tofauti tofauti, kukuza dhamira yao kwa kuishi matakwa ya Yesu Kristo na kuwajibika katika jamii wanazoishi.
Kwanza naomba muelewe kwamba hiki ni chama kimojawapo kati ya vyama 21 ya vyama vya kitume ambavyo tunavyo katika Jimbo Katoliki la Kayanga. CPT ni kifupi cha maneno Christian Professionals of Tanzania. Ni chama cha wanataaluma wa Kristu Tanzania kilichoasisiwa na wanataaluma wa Kristo rasmi mwaka 1982, kikijihusisha na masuala ya maendeleo ya mwanadamu kiroho na kimwili, yaani katika kanisa na serikali. Chama hiki cha CPT kinaunganisha Wakristo wa taaluma mbalimbali zinazotambuliwa kisheria kuanzia ngazi ya cheti, stashahada, shahada ya kwanza, shahada ya uzamili, shahada ya uzamivu, uprofesa na kadhalika. Chama cha Wataalamu wa Kristo Tanzania CPT kinawataka ninyi wanachama wa utume huo kuishi maisha ya utakaso kiroho na kimwili, ikiwemo kujiimarisha kiuchumi katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. CPT inawaleta pamoja ninyi wanataaluma kutumia taaluma zenu tofauti kukamilishana kuwa kitu kimoja. Mnazo taaluma tofauti tofauti hapa. Kuna walimu, kuna wahasibu na fani mbalimbali kama mtakavyojitambulisha. Kwa hiyo tunaunganisha taaluma hizo kuwafanya mkamilishani mwe kitu kimoja na kuwatuma kuinjilisha Injili, kuwatuma kutetea imani yenu ya Kikristo na kutetea jamii. Ninyi ni sauti ya jamii. Kama ilivyo kwa vyama vya kitume vingine katika kanisa, CPT imeanzishwa kwa lengo la kuwashirikisha wanataaluma ukombozi wa wokovu ambao hupatikana na kuenezwa ufalme wa Kristo duniani pote kwa utukufu wa Mungu na kwa njia ya wanadamu ulimwengu mzima. Wanachama wa CPT, kama ilivyo kwa walei katika huduma za kanisa, munatakiwa mnapotimiza kwa unyofu shughuli za ulimwengu katika hali ya kawaida ya maisha, msitengane katika maisha yenu na muungano na Kristo, bali mkuwe ndani yake katika kutimiza matendo yenu kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lazima wana CPT ninyi hapo muendelee katika utakatifu kwa moyo ulio tayari na mchangamfu, huku mkijaribu kumudu magumu kwa busara na subira.